Kweli mvua imeharibu hali ya hewa, lakini ndo mipango ya Mungu, maana mvua anaileta Mungu. Kwa sisi tumeipokea kama wachezaji na tunaendelea na mazoezi. Mazoezi yetu ya mwisho leo. Nashukuru Mungu tu wote tuko salama, na leo kuna wachezaji ambao tuna watakaoanza kwenda kama walivyotangaza hapo walimu wetu. Wachezaji wataanza kutangulia na uongozi wengine na sisi wengine tutafuata. Kwa hiyo mimi naamini hali ya hewa haitotusumbua hata kwa tunapoenda, kwa sababu hali ya hewa ya Rwanda, nafikiri hata hali ya hewa ya Sudani pia sio mbaya sana, ni kama kwetu, ila tu kwa sababu imebadilika kwa ajili ya mvua, ila hamna baridi.
Tuna game na Rwanda na sasa hivi tunaona kikosi kipya kimeletwa Taifa Stars. Bado wewe uko hapa, lakini kunaona kuna ingizo la wachezaji wapya wameingia. Labda kwa unavyoona anaweza ikaleta spirit nzuri kwa next game.
Yaani kwanza mimi nimefurahi kocha anapokuwa anachagua chagua wachezaji tofauti tofauti, kwa sababu timu ya taifa sio ya mchezaji mmoja, ni ya taifa zima. Kwa hiyo mchezaji wowote wa timu yoyote anayeshiriki ligi kuu, hata anayeshiriki ligi daraja la pili, la tatu, yoyote yule mwalimu atakayeona kwa wakati anahitaji kumtumia, basi anamchagua na anaitumikia nchi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nikasema nimefurahi kuna watu wengine tofauti, wengine sikuwahi hata kuwaona. Kwa hiyo tuko pamoja, tunaendelea kusukuma gurudumu letu, kwa sababu hii ni timu yetu na wananchi wote wanatuombea kwa pamoja tuweze kufanya vizuri katika mechi hizi mbili ambazo ziko mbele yetu.
Tumezoea kuona timu ya taifa Msuva na Samatta wakiwa pamoja, lakini inasemekana katika hii game inayofuata anaweza akakosa Samatta. Labda wewe combination yako unaionaje? Kwa sababu tunaona ikiwa na Samatta kunatengeneza kitu fulani kizuri na manufaa kwa timu ya taifa. Samatta anaikosa game inayofuata.
Mimi nafikiri mwalimu anajua atatengeneza kitu gani kwa pale mbele, lakini Samatta pia ni mchezaji muhimu sana kwetu na ukizingatia ni captain. Kwa hiyo uwepo wake kwetu kwanza ni anatupushi, kuna motivation fulani anatupa sisi wachezaji. Unajua captain ni captain tu kwenye timu, lazima atakuwa na kitu fulani tofauti. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunaliheshimu hilo, na kuto kuwepo kwake yeye pia kutoka kuna pengo ambalo tumelizoea yeye kumuona yupo, lakini pia kwa upande fulani mwalimu yeye anajua atalisolve vipi hilo, na ukiangalia sisi wachezaji tuko wengi wa mbele, kwa hiyo ataangalia mtu gani ambaye anaweza akafiti kuna nafasi ya Samatta, basi ataliplace nafasi ya Samatta, basi tutafanya kazi ile ambayo tumetumwa na taifa.